Kagera hoye! Niwalete nisiwalete? Sasa leo kuna wenzetu wameamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokana na kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa ya utekelezaji ya miradi ya maendeleo. Naomba nimwalike ndugu Muhoza Binamba Makoka. Huyu ni katibu mwenezi wa CHAUMMA jimbo la Katoro, lakini yupo ndugu Elisha Nashon Kilatungwa, huyu ni mwenyekiti wa CHAUMMA na mgombea ubunge wa jimbo la Katoro, lakini yupo ndugu Alon Ishengo Makilomba, katibu wa CHADEMA kanda nzima ya Victoria, naye amerudi hapa. Naomba mpande jukwani na nimwombe kwa heshima katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kuwapokea wanachama wapya. Bukoba hoye! CCM hoye! Wangapi mpo tayari kuwapokea? Punga mikono juu namna hii. CCM hoye! Karibu katibu mkuu.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
CCM oye! Toti, tuendelee.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Katibu mkuu ameshachukua kadi na sasa wanapewa uzi wa kijani, usajili mpya kwa ajili ya kuanza kuingia kwenye ligi ya kijani. CCM oye! Kazi na utu.
Zinazofanywa na chama, piga piga CCM. Zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
DJ Frank and 1 and 2.
Naomba sasa nimkaribishe mgombea ubunge wa Katoro aliyekuwa CHAUMMA kwa dakika moja kamili kwa salamu fupi. Karibu. Karibu.
CCM oye! CCM oye! Kwa majina yangu naitwa Elisha Nashon Kilatungwa. Nilikuwa ni mgombea bunge jimbo la Katoro, lakini pia ndio nilikuwa mwenyekiti wa chama cha CHAUMMA jimbo la Katoro. Lakini mimi niligombana nao kidogo wenzangu, na wala sitaki kuwataja, waliniambia kwamba nenda ukakosoe, nikashindwa la kukosoa. Nikasema kosa la mama ni lipi? Kuibadilisha Katoro kuwa mji wa kisasa, wafanyabiashara wanafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka usiku. Katoro tumeletewa maji, tulikuwa tuna changamoto ya maji, lakini hajaishia hapo tu, ametuletea hospitali yenye hadhi ya wilaya na vituo vya afya, na bado kuna kituo kinajengwa kata ya Nyakagomba. Nikasema kosa la mama ni lipi? Nimeamua kujiunga na chama ambao ndio chama mama kinaenda kutekeleza. Nimesoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, nimeona yamo mengi mazuri, na sisi tunaamua tumuunge mkono mama akatutekelezea aliyoahidi, na sisi tutashukuru kwa yale yote aliyomo. Mama, tunakushukuru sana, na sisi tunaamua kuingia kwenye chama hiki ili tuweze, hatuwezi kukaa kwenye chama cha wanaharakati, tunahitaji chama cha ukombozi ambao ndio chama hiki, chama mama kinakomboa maisha ya kila mmoja mmoja, ambao ni chama tawala, Chama cha Mapinduzi.
Asante, tunakushukuru, asante sana.
CCM oye! Mama, mimi nakushukuru, niko hapo mbele zako, nilikuwa ni mgombea bunge jimbo la Katoro.
Karibu ndugu Muhoza,
Ninaomba mama, Mungu akikusaidia huko mbeleni, tunajua wewe ndio tarajio yetu na ndio mategemeo ya wananchi wote wa Tanzania nzima, utatuangalia mama.
ubarikiwe mgombea ubunge, asante. Muhoza Binamba Makoko, karibu. Dakika moja itumie vizuri.
CCM oye! Samia oye!
Mimi kwa jina ni Moza Binamba Makoko, katibu mwenezi wa chama cha CHAUMMA Katoro mkoa wa Geita. Kwa kweli nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi kulingana na kazi alizozifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea kupitia chama cha CCM. Kwa haya aliyoyafanya, nimeona miradi yote aliyoiweka imetekelezwa, kuna shule, hospitali, kwa kila kitu kwa pale Katoro. Kwa kweli tuko vizuri kabisa, tunamshukuru mama huyu. Na mwahidi tarehe 29 tunatiki kwenye Chama cha Mapinduzi. Na wakaribisha wote wa upinzani wote warudi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Asante, tunakushukuru sana ndugu Alon Shengoma kwa dakika moja.
Asante sana.
Karibu. Huyu alikuwa ni katibu wa Bavicha kanda hii ya Victoria. Karibu.
CCM oye! CCM oye! Mama Samia hoye! Niliyesimama mbele yenu hapa, jina langu naitwa Aaron Ishengo Makiromba aka Mr. Gwayaka. Nimesimama mbele yako Mheshimiwa Rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kuweza kunipokea mimi niliyekuwa katibu wa Baraza la Vijana kanda hii ya Victoria. Kanda hii inajumuisha mikoa mitatu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera, ikiwa ina jumla ya kata 504. Kwa hiyo mipango yote iliyokuwa ikiratibiwa na kufanyika katika kanda hii, Mheshimiwa Wenje ni shahidi, anafahamu, anaujua moto wangu. Hata wakati nakuja kuhamia hapa, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, nilikuwa nimeblock namba yake. Viongozi wote nilikuwa nimewaramba block wa chama, kwa sababu katika maisha unapohitaji kupiga hatua lazima baadhi ya watu wapunguze. Lakini bahati mbaya sana au njema, aliniwahi bwana, aliniwahi nikamkuta amekwisha kufika kupitia Katoro, ameshajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nimejiunga na Chama cha Mapinduzi? Sababu ya msingi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni moja, kwamba ndiyo chama pekee chenye maono, dira na uwezo wa kutekeleza yale wanayoyaahidi. Mheshimiwa, katika vyama vyetu hivi huwa tuna changamoto moja. Hata uwe na akili kiasi gani, itakulazimu ujitoe ufahamu ili uweze kutekeleza yale yanayohitajika. Sasa hilo jambo sio sawa. Yaani unapoona mazuri yanafanyika, ni busara na ni hekima ya kawaida kuyazungumza. Yanapotokea mabaya na yenyewe tunayakosoa, tunayazungumza. Kwa nini mabaya tuwe tayari kuyazungumza, mazuri tusiwe tayari kuyazungumza? Hiyo ni ukosefu wa hekima na sio ujenzi sahihi wa vijana bora wanaohitajika katika nchi hii. Kwa umri huu, Mheshimiwa Rais, nimejitoa na niko tayari kutumika. Na hili swala mnalolisikia la maandamano, si walikuwa wanategemea sisi ndo tufanye hiyo kazi? Nawaambieni hivi, hakuna kitakachofanyika. Mwendo ni mmoja, kuhakikisha Oktoba 29 tunaenda kutiki. Na mimi Mheshimiwa Rais nitatiki kabisa. Bahati nzuri mmeleta mbunge mzuri hapa Bukoba mjini, Mheshimiwa Engineer Johnston Mtasingwa Kiatamato, mbunge mzuri sana. Ama kweli CCM hamjawahi kukosea. Hamjawahi kukosea, hilo nalikiri, na nyinyi ni watu makini, hakika ni taasisi huru. Mimi nitashiriki kuhakikisha na wahimiza vijana wenzangu, yamkini mahitaji na madai tunayoyadai yakawa na namna fulani ya hekima ndani yake, lakini njia ya kuandamana sio njia sahihi ya kuhakikisha tumeyapata. Huko ni kuvuruga amani ya nchi na ni kuleta shida katika nchi ambayo haina sababu ya msingi. Chama cha Mapinduzi kimeahidi kuwepo kwa ilani, na bahati nzuri nimesoma ilani yao, katiba mpya sorry. Wamezungumza kwa uzuri katika ilani kwamba 2000 ndani kufikia miaka mitano toka 2025 mpaka 30 watahakikisha katiba mchakato unarejewa, watahakikisha mambo huduma za kijamii zinatendewa kazi. Mimi ya nini niende kuandamana hali ya kuwa tayari nimekwisha kuona option ya kile nilichokuwa nakihitaji? Mheshimiwa mgombea urais, ni fahari kubwa sana kuwa na mwenyekiti ambaye pia ni rais. CCM kama wajui, sasa mimi ngoja niwafahamishe.
Ni jambo zuri sana, najisikia fahari na Mungu akubariki sana mama. Mkoa wetu wa Kagera tumekumbwa na changamoto kubwa sana, tumepitia madhira mengi sana, kuanzia vita ya Kagera, kuja katika habari ya ugonjwa wa ukimwi, kuja katika majanga ya asili kama tetemeko. Mheshimiwa Rais, panahitaji mikakati madhubuti ya kuhakikisha tunavuka, na nimeanza kuiona uwepo wa stendi mpya, uwepo wa barabara four ways, uwepo wa meli mpya, hakika unastahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
CCM oye! Dr. Samia hoye! Haya, Toti turudishie.